Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri wewe ambaye unanitazama. This is your friend Isaac Yona. Nipo na ujumbe kidogo ambao natamani niweze kushare na wewe ambaye unanitazama, na ninaamini kabisa Mungu anaenda kugusa maisha yako, lakini pia kuna jambo ambalo utaenda kujifunza. Na leo ni kama nataka niongelee kuhusu wanaume peke yake, lakini hata wewe mwanamke unaweza ukanisikiliza. Ni kama linahusu sana jinsia ya kiume, lakini hata wewe jinsia ya kike unaweza kunisikiliza. Kwa hiyo inawezekana ninawalenga sana wa baba au wanaume au vijana wa kiume, lakini pia hata wewe mwanamke unaweza ukanisikiliza, hata wewe binti unaweza ukanisikiliza, ili uweze kujua pia. Inawezekana ukapata maombi ya kumwombea aidha ni kaka yako, dada, mume wako, mjomba wako, mlezi wako, whatever ambaye ni mwanaume. Katika ufahamu wangu ambao mpaka kufika hapa nilipofika na experience za maisha, lakini pia na katika mchakato wa kuendelea kumjua Mungu na kumtafuta Mungu, nikawa nimekuja kugundua vitu ambavyo vinaleta thamani kwa mwanaume. Kusoma kwanza kitabu cha Mwanzo, toka ambako Mungu alikuwa anamuumba Adam na namna ambavyo wanaume wamedhihirishwa kwenye maandiko, nikaja nikagundua kwamba kuna mambo ambayo yanamjenga mwanaume au yanajenga thamani ya mwanaume. Na hapa ndiko ambako pointi yangu leo ipo. Wewe mwanaume unanisikiliza au ewe mwanamke unanisikiliza, so utapata hata pengine maombi ya kuomba kuhusu mwanaume. Moja ya mambo ambayo nimekuja kuyagundua, niligundua mambo makubwa manne ambayo yanaleta thamani kwa mwanaume. Jambo la kwanza, nimekuja kugundua kwamba, na natamani na wewe ujifunze, mwanaume anajengwa na uhusiano wake na Mungu. Uhusiano wake na Mungu ni moja kati ya kitu ambacho kinamjenga mwanaume, au ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza thamani kwa mwanaume. Kusoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoanza kumuumba Adam, kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu alipokuwa na muumba Adam, alipomuumba Adam, moja kati ya kitu ambacho Mungu alikijenga kama desturi yake kwa Adam ni uhusiano wake na yeye. Maandiko anasema Mungu alikuwa anamtembelea Adam nyakati za jioni, alikuwa anaenda bustanini kwa ajili ya kuzungumza na Adam. Lakini pia Adam, Mungu alipokuwa ameumba viumbe mbalimbali alivipitisha mbele ya Adam, na Adam aliweza kuvipa majina vile viumbe, na majina yale ambayo Adam alikuwa ameweza kuwapa, maandiko yanasema ndiyo majina ambayo tunatumia mpaka leo. Lakini tuangalie huyu Adamu ambaye anavipa majina viumbe, huyu Adamu ambaye ana uwezo wa kutoa majina kwa viumbe, huyu Adamu ambaye alikuwa na uwezo wa kumgundua Eva kwamba ni nyama katika nyama zake, mfupa katika mifupa yake. Haya yote Adamu sio kwamba yeye ndo aliumba, ila ni kwa sababu alikuwa na uhusiano na muumba wake. Kwa sababu alikuwa na uhusiano na muumba wake, ilikuwa ni rahisi kuvitambua vile ambavyo Mungu ameviumba na akavipitisha mbele ya Adam. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba mwanaume yoyote ukitaka kugundua vile ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili ya maisha yako, ni lazima uwe na uhusiano mzuri na yule aliyeviumba. Inaweza usinielewe. Kuna maisha unataka kuishi, kuna mafanikio unayataka, kuna mwelekeo wa maisha unaotaka, kuna vitu vingi, una malengo mengi mengi, lakini hayo malengo na vitu vyote haviwezi kukamilika kama Mungu asipokuwa na uhusiano mzuri na wewe. Kama Mungu asipokuwa na uhusiano mzuri na wewe, basi uwe na uhakika ya kwamba maisha yako uta struggle sana, utahangaika sana, kwa sababu hauna uhusiano mzuri na Mungu. Na ndio maana hata Yesu alipokuja, Yohana anamuelezea vizuri kusoma kitabu cha sura ya 14 na sura ya 15. Yohana anazungumza hekima ambayo Yesu alikuwa anaizungumza na wanafunzi wake. Alikuwa anawaambia kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Anasema kama mzabibu usivyoweza kuzaa matunda, ndivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamuwezi kuzaa. Alafu anasema hivi, nyie mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni kwangu lolote nanyi mtapewa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba moja kati ya kitu cha msingi ambacho kinaleta nguvu kwa mwanaume yoyote ni uhusiano wake na Mungu. Ni uhusiano wake na Mungu. So mwanaume anayenitazama, uhusiano wako na Mungu ndio ambao utakusaidia kuweza kuishi na kupambanua nyakati na mambo ambayo yanatakiwa yaje kwenye maisha yako. Hicho ni kitu namba moja. Lakini kitu cha pili ambacho nimekuja kugundua ambacho mwanaume kinajenga na kinaleta thamani kwa mwanaume, jambo la pili ni maono au kusudi la Mungu. Wanaume wengi ambao wamekuwa wanahangaika ninaweza nikasema kwamba wengi wao bado hawajajua kusudi la wao kuwepo hapa duniani, na bado hawajatambua na hawajapata picha halisi ya maono yao. Wengi hawajapata picha halisi ya maono yao, na wengi hawajaona au hawajajua kusudi halisi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Na hili kwa sababu ya kutokujua kusudi, kwa sababu ya kutokujua maono, hapo ndiko ambako ugumu unapoanza. Usipogundua maono, usipogundua kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako, maisha yako utaishi kwa kustruggle sana, utaishi kwa kuhangaika sana, kwa sababu bado hujajua kusudi na maono, hujajua mpango halisi wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kwenye kusudi, kwenye maono ndiko tunatambua mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Okay. Ukisoma kitabu cha Daniel 10, maandiko yanasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza, anasema mimi Daniel kwa kuvisoma sana vitabu, anasema nalitambua ile miaka ya ukiwa wa Yerusalemu. Anasema kwamba aliposoma vile vitabu Daniel, anasema mimi Daniel niliposoma sana vitabu, akagundua kwamba kuna miaka iliyotabiriwa kwamba wataenda Babeli, miaka 70 ya ukiwa, wataenda utumwani Babeli, ambayo Mungu alimfunulia Yeremia. Danieli anapogundua ule mpango, ndiko inatokea fursa au ndiko mlango unafunguka wa Wanaisraeli kurudi tena Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ni tunaweza tukawa tunamlaumu Mungu, lakini kwa sababu ukiangalia hapo Daniel ndiye ambaye alichukua jukumu la kwenda kuvisoma vitabu, na alipoenda kuvisoma vitabu ndiko akagundua kwamba kuna utabiri, kuna unabii ulitolewa, na unabii uliotolewa ni kwamba Yerusalemu inatakiwa iwe na ukiwa miaka 70, na baada ya hapo ule mji unatakiwa urudiwe tena, Wanaisraeli watatoka utumwani. Aliposoma vitabu, alipogundua mpango wa Mungu, alipogundua kusudi la Mungu kwa nyakati zile, maandiko anasema hivi, Daniel akaelekeza uso wake, akaelekeza dua yake kwa Bwana. Na Mungu alipoenda kuomba, na Biblia inasema malaika akashuka, na malaika aliposhuka akasema, Daniel, nimeshuka ili nikupe akili. Na anamwambia kabisa hivi, toka siku ya kwanza ulipotia nia kwenye moyo wako, maombi yako yalisikiwa. Toka siku ya kwanza ulipotia nia, malaika anakuja kujibu Maombi ya Daniel, na anapojibu anaanza kusema hivi: ewe Daniel, mtu upendwaye sana, toka siku ya kwanza uliponia kwenye moyo wako, maombi yako yalisikia mbinguni. Ili neno nia maana yake it's a mind, this is a mindset. So since the day that Daniel he just put this in his mind, alipoanza kuwa aware kwenye mindset yake kuhusu mpango wa Mungu, maombi yake yalisikika kutoka mbinguni. Siku utakapokuwa na utambuzi kuhusu mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ndipo kuna baadhi ya vitu vitafunguka, ndiko kuna utumwa wa umaskini utatoka, ndipo kuna utumwa wa vitu unavyohangaika navyo utatoka, kwa sababu utumwa wa watu wengi ni kwa sababu hawajui mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Yaani watu wengi bado hawajajua ni kitu gani Mungu amesema kwenye maisha yao, na hii inasababisha watu wengi washindwe hata watu wanapoteza hadi imani kwa ajili yao wenyewe. Yaani hapo ulipo kuna muda huna imani hata na wewe mwenyewe, haujiamini wewe mwenyewe, kwa sababu hauna taarifa zinazokuhusu zinazoweza kukupa nguvu ya kuweza kusimama kusema kwa sababu ya hii, kwa sababu hichi kitu Mungu amekisema kwenye maisha yangu, basi I will never give up, sintokata tamaa mpaka nimeweza kukiishi hiki. Wengi wanakata tamaa, wengi wanavunjika moyo kwa sababu hawajajua mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Na wanaume wengi tumekuwa tukikutana vita kali sana. Tunakutana vita kali sana, vita za kiuchumi, vita za kifamilia, vita nyingi mbalimbali. Na vita hizi tunazokutana nazo, lengo mojawapo kubwa ni kukuficha usione mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Wewe uyaone matatizo tu, uone hizo changamoto tu, uone hayo mambo tu. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, macho yako yafunguke, uache kuona changamoto unazokutana nazo, uache kuona matatizo unayokutana nayo. Anza kuona mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Anza kuona mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Angalia kwenye scenario ya nyoka, baada ya Wanaisraeli kuleta ukakasi mbele za Mungu, wakapigwa na pigo la nyoka. Baada ya kupigwa na pigo la nyoka, angalia maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia Musa asimamishe nyoka, asimamishe ile fimbo, nyoka ya shaba isimame juu. Na maandiko yanasema hivi, kila atakayetazama pale ndipo atakuwa anapona. Yaani kuna muda kila usipojua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ukafocus kwenye matatizo, utakufa kwenye matatizo. Kwa sababu wale waliokuwa wanatazama sumu ya nyoka iliyowaua, walikuwa wanatazama sumu ya nyoka aliyekuwa amewang'ata, wale watu walikufa, Wanaisraeli wale walikufa. Lakini wale ambao walitazama nyoka wa shaba, makasavele bakanos lipakadila kosia mantale bakai, walipotazama nyoka wa shaba, walipotazama mpango wa Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa kwenye yule nyoka aliyewang'ata. Mpango wa Mungu ulikuwa kwa yule nyoka aliyowasimamisha pale mbele, kwa yule nyoka aliyemsimamisha pale mbele. Kuna mpango wa Mungu ambao maandiko yanasema hivi, ukisoma kitabu cha Warumi 4, maandiko yanasema hivi, akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu akimtukuza Mungu. Huyu anazungumzia ni Ibrahim ambaye mazingira ya kupata mtoto yalikuwa ni tofauti kabisa na ahadi ya Mungu, lakini kwa sababu aliujua mpango wa Mungu, maandiko yanasema hivi, akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akasonga mbele. Umekata tamaa kwa sababu hujui mpango wa Mungu. Na mimi nikwambie, inawezekana unajiuliza mpango wa Mungu ni upi kwenye maisha yangu. Listen to me. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni mpango mwema, ni mpango wa kukupa mambo mema, ni mpango wa kukuletea njia njema ya hatima, njia njema ya mafanikio, njia njema ya kusonga mbele, njia njema. Mpango wa Mungu sio wewe kukutana na hizo changamoto. Mpango wa Mungu sio wewe kukutana na hayo matatizo. Huo sio mpango wa Mungu. Anasema najua mawazo ninayowazia mimi, anasema Bwana, ni mawazo mema ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. I know the plan that I have for you. I know the plan that I have for you. Always God has a good plan for us. Sisi tu tumefocus na changamoto, tumefocus na matatizo, kwa unajikuta unavunjika moyo.
Unakosa nguvu kwa sababu haujui mpango wa Mungu kwenye maisha yako, haujui maono na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usipojua, havikujengi wewe kama mwanaume kamili, lakini pia havikujengi kukamilika katika namna ambayo Mungu amekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo mwanaume Mungu ameliumba, hichi kitu Mungu amekiweka ndani yako, na ili naomba nilizungumze kwa hekima yote kadiri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Mwanaume, Mungu amekupa majukumu. Okay? Kwa maana nyingine, mwanaume haukwepi majukumu au haukwepi kuwa na sababu ya kutokuwa na hela. You need to have money. You need to have money. You need to have responsibility. Unahitaji kuwa na wajibu ambao huo wajibu ukuingizie kipato. Mwanaume yote unanisikiliza, ukishajenga uhusiano wako vizuri na Mungu, ukijua mpango wa Mungu na kusudi la Mungu, jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, mwanaume lazima uwe na kazi, kazi ambayo itakuingizia kipato. For these generations, for the system of this world, you can't avoid money. You can't avoid money. Hauwezi kula Mathayo 6 mstari wa 3. Hauwezi kukaa nyumbani kwako, chumbani kwako, ukaomba prayer point ya bilioni 100 zije nyumbani kwako, alafu zikaja zikagonga hodi, zikatoka bank, zikaja zikagonga hodi. Hapana. Lazima uwe kwenye field ya kazi. Kwenye field ya kazi, Mungu anabariki kazi za mikono yako. Anasema mwanaume atakula kwa jasho lake, mwanaume atakula kwa wajibu. Utakula kwa wajibu. Unapowajibika ndio jasho linatoka. So unapowajibika, so kuna income inakuja, kuna kipato unapata. Na hapa wanaume wengi tuache kulaumiana, kwa sababu kuna muda inawezekana maisha yako inawezekana maisha yako yasiwe na kipato kikubwa, lakini upo unafanya kazi. Maana yake kutokana na hatua ambazo Mungu amekupa, atakukuza taratibu taratibu, na mwisho wa siku kipato chako kinaweza kikakua zaidi na zaidi. Na huyo ndio Mungu. Mungu siku zote huwa anatutoa utukufu hadi utukufu. Leo hii umepata faida 20,000, kesho kutwa utapata faida 30,000, kesho kutwa utapata faida, lakini lazima uwepo kwenye field ya kazi, kwenye field ya kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibu hatuwezi kukwepa, watumishi wa Bwana. Wajibu hatuwezi kukwepa. Hela, money. We don't pursue money, but we need to have money. We need to have money. Make sure you are in field, be responsible, do business, do whatever that makes you to be in the place of income, to get an income. Usiibe tu, mtumishi wa Bwana. Fanya kazi. Fanya kazi, wajibika, be committed, kuwa na nidhamu, fanya kazi kwa nguvu, heshimu nguvu zako. Hicho kitu kinajenga thamani ya mwanaume. Hicho kitu kinajenga thamani ya mwanaume. Kwa inawezekana mwanamke upo unanisikiliza, wewe mama, wewe binti unanisikiliza. Inawezekana, okay, especially naomba niongee labda na mabinti. Inawezekana ukawa unataka kuwa na unapokuwa unaombea maisha yako ya ndoa ya baadaye, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuendelea kumwombea huyo mtarajiwa wako ni prayer point ya kwanza, Mungu ajenge mahusiano yake na Mungu. Roho Mtakatifu amsaidie mahusiano yake na Mungu yakae vizuri. Kwa umuombee ajenge mahusiano yake vizuri na Mungu. Hiyo prayer point ya kwanza. Prayer point ya pili, ampe kuona kusudi na maono ya Mungu kwenye maisha yake. Ampe kusudi, ajue kusudi na maono kwenye maisha yake. Maono, mpango wa Mungu kwenye maisha yake.
Na jambo la tatu, Mungu mpe kazi, mpe kipato. Maandiko yanasema hivi, Mungu kwanza tu kwenye bustani ya Eden, Adam kabla Hawa hajaja, Eva hajaja, alimkuta Adam akiwa na kazi, anatunza bustani. We don't have any excuse. Kwa hiyo muombee apate kazi, muombee awe na majukumu. Majukumu ndiyo ambayo yanaleta thamani kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne ambalo nimekuja kuona, nadhani kwa wale ambao watakuwa kwenye ndoa watakuwa wanaelewa zaidi hichi kitu ambacho nitaenda kukizungumza, lakini kwa hekima yangu ndogo katika hilo eneo nimekuja kuona pia mwanamke ana mchango mkubwa sana katika kujenga thamani ya mwanaume. Mwanamke ana thamani kubwa sana ya kujenga thamani ya mwanaume. Mwanamke yoyote ambaye Mungu kampanga kuja kwako wewe mwanaume, amekuja kuongeza thamani kwenye maisha yako. Dhana ya hii ya usaidizi, maana yake pia siwezi kukusaidia kitu ambacho unacho, siwezi kukusaidia kitu ambacho nakiweza. Kwa ninapokuja kukusaidia, maana yake nakuja kukusaidia kitu ambacho haukiwezi. Cha kwanza, nakuja kukusaidia kitu ambacho wewe hapo hauna. Hapa sasa ni pati ambayo mwanamke unisikilize kwa makini. Wewe ni msaidizi kwa dhana hii pia, kwamba kuna kitu unacho ambacho mwanaume hana kibiolojia na kiroho, ambacho hicho kinamfanya mwanaume akuhitaji. Mwanamke popote ulipo unayenitazama, Mungu amekupa dhana ya usaidizi. Maana yake ndani yako kuna hekima ya kuweza kumsaidia mwanaume kitu ambacho hana na kitu ambacho hakiwezi. Lakini zaidi tu ya hivyo, wewe ni kama mbao, wewe ni kama niseme, nichukulie mfano huu. Nyumba inaweza kuwa nyumba kubwa kabisa, nyumba kubwa, alafu imefungwa. Ya nyumba ndani yake, humo ndani kuna hela, ndani yake kuna dhahabu, ndani yake kuna vitu vya thamani vingi, lakini hii nyumba imefungwa na kufuli. Na ili uingie humu ndani, maanake utahitaji funguo. Funguo ni ndogo sana, lakini imebeba maana hiyo nyumba nzima. Maanake ukitazama funguo uitazame kama funguo, unatazama vile vitu vilivyoko ndani ya nyumba. Mwanamke ni kama funguo, inawezekana ni mdogo sana, lakini kabeba maana kubwa sana ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke, una kitu ambacho mwanaume hana. Kuna kitu unakiweza mwanaume hakiwezi. Kuna kitu unakiweza sisi hapa hatukiwezi, na hicho ndicho ambacho kinajenga dhana ya usaidizi. Na hicho ndicho, na mwanamke unapoanza kugundua kwamba kuna kitu ambacho unacho ambacho mwanaume hana, kuna kitu ambacho unakiweza ambacho mwanaume hakiwezi, hapo ndiko ambapo unaanza kubadilishwa na kuanza kuwa mke, kwa sababu mke ni nafasi, na hii nafasi inawavaa watu ambao wameanza kujua hekima hii ya usaidizi ambao naizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisizungumze mambo mengi. Ewe mwanaume ambaye unanitazama, Mungu akupe neema, akupe neema hii. Jambo la kwanza, akupe neema ya kujenga mahusiano mazuri na yeye. Jambo la pili, Mungu akupe neema ya kujua mpango wake na kusudi lake kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu, Mungu akupe kazi, akupe eneo la kipato, akupe eneo ambalo utaingiza kipato chako, kwa sababu mwanaume unapokosa hela, unajua matatizo yake, mtumishi wa Bwana, unajua changamoto zake. Mwambie Mungu akupe kazi, akupe majukumu. Lakini pia kazi na majukumu yanakuja baada ya wewe pia kutambua Nafasi ya kazi na majukumu kwenye maisha yako. Lakini jambo la mwisho, Mungu akupe neema kuu sana, kutane na mwanamke ambaye atakuja kukusaidia kitu ambacho kiwezi, atakuja kukusaidia kukupa kitu ambacho hauna. Inawezekana unahisi labda ni dhana fulani hivi nazungumza nyingine, lakini I'm telling you, wanawake wana vitu ambavyo sisi wanaume hatuna, na hivyo ndivyo ambavyo vinakuja kutusaidia. Hivyo ndivyo ambavyo vinakuja kutusaidia na tunaweza kumove. Wewe hapo ulipo na maono na mipango na mavitu mingi na mamiradi, lakini mwanamke anapokuja, I'm telling you, anakuja na vitu ambavyo wewe hauna. Mwanaume unajua, unanielewa, anakuja na vitu ambavyo wewe hauna vinavyofanya umuhitaji. Lakini yeye pia mwanamke anajua kwamba mwanaume kuna kitu ambacho anacho mimi sina, na kuna kitu ambacho sikiwezi yeye anakiweza. Katika hekima hii ndiko ambako inajengwa thamani ya mwanaume. Lakini nimezungumza sana upande wa mwanaume kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia, maanake wewe ni jicho la familia, wewe ni kinywa cha familia, wewe ni pumzi, wewe ni uhai wa familia, wewe ni sikio, maanake sauti ya Mungu itapita kwako. Hayo mambo manne yazingatie. Ikiwa ni maombi unaomba, hayo mambo manne ni prayer point kabisa tosha, na Mungu akusaidie. Mungu akubariki sana. Mimi ninakuombea popote ulipo, Mungu akupe neema. Kama ni mwanaume umekata tamaa, umevunjika moyo, unajihisi labda kukosa msaada, Mungu anakupenda, Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana kusudi na wewe, bado Mungu anakuhitaji. Don't give up on yourself. Don't give up on yourself. Mungu anakuhitaji sana. Mungu akubariki sana. Ninakufurahia, ninakupenda. Asante sana kwa kusikiliza. Share this message with other people and you'll be blessed. Thank you. Have a good time. Shalom.